Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Show katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo Jumatatu nzuri ambayo tunakutana hapa katika meza ya Kabumbu, uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Frank Charles Gibebe. Tuna dakika kadhaa kuzungumza na wewe kupitia magazeti haya ambapo nina gazeti la Mwanasport, gazeti la Champion, gazeti la Bingwa sambamba na gazeti la Jangwani. Tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Naanza na gazeti la Mwanasport ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Yanga wala haina mchecheto na nyie, wachezaji Simba waambiwa mazito, kocha mpya Arsenal kizaazaa, Zlatan Man United mataji tu. Wakati amsha amsha Simba versus Yanga. Hili ni gazeti la Champion. Nitazame kwa undani gazeti hili ambapo ukurasa wa pili na watatu unapambwa na picha za wachezaji wa Simba kuelekea mtanangi wao dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Anasema kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper, waleteni hao tuwanyoshe. Haya, wachezaji Simba waambiwa mazito, tumeitazama kule. Amsha amsha Simba na Yanga, wakali wa Temino, wekundu wa Temino. Matawi ya Simba na Yanga yenye maskani yao pale kituo kikuu cha mabasi yaendao mkoani na nchi jirani maarufu kama Ubungo Bus Terminal wameanza tambo kuelekea mechi hiyo itakayochezwa Jumamosi hii. Matawi hayo ya wekundu wa Terminal kwa Simba na wakali wa Terminal wa Yanga yanahusisha vijana wanaoshughulika ndani ya kituo hicho wakiwamo wakata tiketi, madereva na wengineo wakiwa wanaziunga timu zao bega kwa bega. Mwanaspoti liliwazukia maskani kwao na kuzungumza nao kuelekea mechi hiyo ambayo inakuwa na presha kubwa ndani na nje ya uwanja. Hizi ni tambo za mashabiki zimekwisha anza kuelekea pambano hilo. Striker Yanga bado atesa Unguja KVZ, kwani imekuweje tena? Shaban Ramadhani anaumwa. Kiungo wa zamani wa Simba na Yanga Shaban Ramadhani hali yake si nzuri, anasumbuliwa na maumivu ya mgongo na sasa anahitaji matibabu ya hali ya juu ili arudi katika afya yake. Shabani anayejiuguza nyumbani kwake Ilala, mtaa wa Dodoma, Dar es Salaam, kwa sasa anatibiwa na Dr. Gilbert Kigadie, mtaalamu wa misuli. Hata hivyo anatakiwa kufanyiwa upasuaji nchini India, lakini gharama ni kubwa na ameomba Wasamaria wema wamsaidie. Mtu wa karibu wa nyota huyo Mwanandi Mwamkemwa aliambia Mwanaspoti Shabani anaumwa, tatizo alilonalo ni mgongo na anahitaji matibabu ya hali ya juu. Basi ni fursa ya wanamichezo kujitokeza kuweza kumpa sapoti katika wakati huu mgumu mchezaji huyu wa zamani wa Yanga. Ukurasa wa 6 gazeti la Mwanasport, Yanga ianze maandalizi sasa dhidi ya Zanaco. Simba yashtuka yaiwai Yanga mapema Zenji. Hili ni gazeti la Mwanasport katika zile kurasa za michezo kitaifa. Na mia upande wa gazeti la Champion ambapo nikitazama ukurasa wa mbele habari kubwa inasema kwa takwimu hizi Simba haitoki kwa Yanga. Haya, Mayanja tutawapiga Yanga za fasta fasta. Mavugo apewa dakika 30 za kuimaliza Yanga. Haji Mwinyi, Simba mmeliona bao langu. Haya, Yanga yaondoka da kimya kimya. Manji ainunua kampuni ya Tigo kupandishwa kizimbani tena leo. Hili ni gazeti la Champion Jumatatu, ambapo nikijaribu kutazama pia ule ukurasa wa 3, habari kubwa inasema kwa takwimu hizi ni kuelekea mchezo wa tani wa jadi. Lwandamina apewa kazi maalum Yanga. Haya tumeitazama pia ukurasa wa 5 gazeti la Champion, Cheka ampiga Msauzi kwa KO apewa tuzo. Mavugo apewa dakika 30 za kuimaliza Yanga. Haya, Banyai awaleta Njombe mji ligi kuu atamba. Baada ya kufanikiwa kuipandisha mpaka ligi kuu bara timu ya Njombe Mji, kocha wa timu hiyo Hassan Banyai amefunguka kuwa haikuwa kazi rahisi kwake kufanikiwa kuipandisha timu hiyo, lakini wamejipanga kufanya mambo makubwa katika ligi kuu msimu ujao. Njombe iliyokuwa kundi B imeungana na Singida United kutoka kundi C na Lipuli ya kundi A kucheza ligi kuu bara msimu ujao, Kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kurugenzi juzi Jumamosi, huku akiziacha Polisi Morogoro, JKT Mlale na KMC ambazo zilikuwa zikigombania nafasi hiyo. Habari njema hii kwa wakazi wa Njombe. Hili ni gazeti la Champion. Tunatazama gazeti la Jangwani ambapo linapambwa na habari zinazohusiana na Young African. Habari kubwa inasema wachezaji Yanga wajiondoa, mechi ya Ngaya isiwatishe Lwandamina. Kambi ya zua mijadala, Yanga ya tema mate chini. Hili ni gazeti la Jangwani. Wakati habari nyingine nasema Wenger awakatalia mashabiki kuondoka. Kwa undani zaidi ukurasa wa 3, Banyai aing'arisha Njombe, Azam kukipiga na Mbabane Swallows. Haya, bao la utata laipa ubingwa Mamelodi. Hili ni gazeti la Jangwani. Tunaweka nukta hapo sasa, tunahamia upande wa gazeti la Bingwa ambapo gazeti hili ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa inasema homa pambano la watani, Yanga Simba za komoana visiwani, Yanga Sports Club ya kodi hoteli nzima ya kata mawasiliano, Simba ya wakomoa mashushushu wa Yanga. Hili ni gazeti la Bingwa. Lwandamina aitikisa Zanaco, Balotelli alimwa kadi nyekundu ya tatu. Gazeti la Bingwa ukurasa za ndani, ukurasa wa 3, Lwandamina apewa jukumu kuing'oa Zanaco, Mkude abeba lawama Simba, Dida Barthez wajengwa kisaikolojia, Azam mikononi mwa Mbabane, makocha kwisha jeuri yao. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ule wasoa mastori ya michezo kitaifa. Naam, baada ya kupita zile kurasa za michezo kitaifa, hivi sasa tunatazama habari ambazo zimechukua nafasi katika uga wa kimataifa. Nikianza na gazeti la Champion, habari kubwa inasema Wenger ataka miaka 4 zaidi Arsenal, Trump amzuia York kuingia Marekani, Henderson awaza ligi ya mabingwa, wa Chile kuandamana Sanchez aondoke Arsenal. Hili ni gazeti la Champion. Upande wa gazeti la Bingwa unalikosaje? Habari kubwa katika ule ukurasa wa michezo kimataifa inasema kwamba Balotelli alimwa kadi nyekundu ya tatu, Ranieri awataka wanajeshi kuiokoa Leicester. Wakati habari nyingine nasema Jose Mourinho mnatushangaa kwa Pogba, subirini maajabu mengine. Huyu ni kocha wa Manchester United. Gazeti la Jangwani kurasa za michezo kimataifa, Wenger awakatalia mashabiki kuondoka. Hili ni gazeti la Jangwani. Mzee Wenger anadai bado yupo sana, kwa hiyo mashabiki wa Arsenal waendelee kusubiri tu. Namaliza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wa habari za michezo kimataifa, kocha mpya Barcelona. Haya, hizi ni harakati za kikosi cha Barcelona kuanza kumtafuta kocha mpya baada ya kutokuwa na matokeo mazuri hivi karibuni. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa, gazeti la Champion Jumatatu sambamba na gazeti la Jangwani. Mwenyeji wako alikuwa Frank Charles Gibebe, nikutakie siku nzuri. Kesho pia tunakutana katika uchambuzi mwingine. Asante na kwaheri.